Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 12 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema kauli ya kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema kauli ya kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa nchini. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Lowassa na mtazamo wake kwa Watanzania. Huyo ni marehemu Lowassa na mtazamo wake kwa Watanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini sababu Mpango kujiweka kando. Huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango, sababu za Mpango kujiweka kando linapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Azungumzia njia zake za uongozi, akitaja fursa kwa vijana, asema wapo kumsaidia Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini habari nyingine inasema karibu Aga Khan watano. Karibu Aga Khan watano inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3. Lakini mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amvaa. Mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amvaa. Lakini uchaguzi wa kwanza bila Maalim Seif Hamadi Zanzibar. Uchaguzi wa kwanza bila Maalim Seif Hamadi Zanzibar. Lakini wabunge wamlilia fedha za TARURA. Wabunge walilia fedha za TARURA. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo lenye habari kubwa zinazosema ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar wafikia asilimia 98. Hiyo ni serikali yasema ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar yafikia asilimia 98. Lakini Sangu, watumishi wote wanaoshinda rufaa zao warudishwe kazini. Huyo ni Sangu asema watumishi wote wanaoshinda rufaa zao warudishwe kazini. Lakini Chadema hakiwezi kuzuia uchaguzi CCM. Chadema hakiwezi kuzuia uchaguzi. Lakini Wasira awataka Watanzania kujiandaa, asisitiza wanaotaka katiba wanajisumbua. Lakini Dr. Biteko aipa mbinu Afrika uzalishaji umeme. Dr. Biteko aipa mbinu Afrika uzalishaji umeme. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema NRC yashusha neema uchimbaji visima. NRC yashusha neema uchimbaji visima Pwani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Profesa Mbarawa, TRC ongezeni huduma za kisasa SGR. TRC ongezeni huduma za kisasa SGR. Na kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania na lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema Wasira, hakuna chombo chochote kinachoweza kuahirisha uchaguzi. Huyo ni Wasira asema hakuna chombo chochote kinachoweza kuahirisha uchaguzi. Lakini Tanzania yapewa kongole miradi ya umeme kikanda. Tanzania yapewa kongole miradi ya umeme kikanda. Dr. Biteko anika mafanikio sekta nishati Tanzania katika jukwaa la mawaziri wiki ya nishati India. Asema moja ya dunia kuhamia kwenye nishati jadidifu. Miaka makaa ya mawe yataisaidia Afrika kuwa na umeme wa kutosha. Hilo ni gazeti lako la Dira. Lakini mikoa ya kusini waipongeza serikali kwa kuifanya NEMC kuwa mamlaka. Mikoa ya kusini yaipongeza serikali kuifanya NEMC kuwa mamlaka, wasema itapunguza kiburi cha wachafuzi wa mazingira. Wasema itapunguza kiburi cha wachafuzi wa mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lina habari kubwa inayosema EWURA yagawa vifaa vya umwagiliaji kwa wajasiriamali Songea. EWURA yagawa vifaa vya umwagiliaji maji kwa wajasiriamali Songea. Lakini Lissu afichua namna kansa ilivyomtesa Derrick Magoma miaka miwili. Lissu afichua namna kansa ilivyomtesa Derrick Magoma miaka miwili. Lakini Dr. Biteko anika mafanikio sekta nishati Tanzania. Dr. Biteko anika mafanikio sekta nishati Tanzania. Wadau waunga mkono NEMC kuwa mamlaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Sema wadau waunga mkono NEMC kuwa mamlaka, wasema itapata meno ya kudhibiti kelele za baa, lakini itawashughulikia wanaojenga jirani na vyanzo vya maji. Lakini bado kuna habari inasema kongamano la biashara Tanzania Itali laibua fursa lukuki. Lakini Kapinga, serikali imeweka ruzuku kwenye miradi ya umeme vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Majira lenye naanza na habari kubwa inasema Dr. Biteko Awasili India kushiriki mikutano ya kimataifa ya nishati. Lakini Jafo aipa miezi mitatu TanTrade. Jafo aipa miezi mitatu TanTrade. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Bado kuna habari kubwa inayosema ajali za bodaboda janga jipya linaloua nguvu kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira inasema ajali za bodaboda janga jipya linaloua nguvu kazi. Lakini serikali yataka EGA kukamilisha. Serikali yataka EGA kukamilisha. Ni kukamilisha nini? Ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira lina habari kwa kina, huku DC Serengeti Gachuma wanusurika kifo ajalini. DC Serengeti Gachuma wanusurika kifo ajalini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari kubwa inayosema EWURA yawapiga tafu vijana wajasiriamali Songea. Lakini uchaguzi mkuu 2025 utakuwepo. Wasira asema hakuna mtu taasisi yenye uwezo wa kuzuia uchaguzi. Lakini Dr. Biteko awaamsha viongozi wa Afrika. Serikali inatekeleza mipango mingi ya usawa wa kijinsia. Huyo ni Dr. Gwajima atoa neno kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania linakuletea habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Wasira ang'aka wapotoshaji uchaguzi mkuu, asema hakuna chombo wala serikali itakayozuia uchaguzi, wataka wa Tanzania kuwajiandae kushiriki. Lakini Mpango aweka wazi alivyoukacha umakamu wa urais. Mpango aweka wazi alivyoukacha umakamu wa urais. Lakini serikali yatoa agizo kwa TanTrade. NRC yashusha neema mkoani Pwani. Waziri Ndejembi ajionea eneo lililopendekezwa kwa kujenga kutega uchumi Bukoba. Kwa ajili ya kitega uchumi Bukoba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari kubwa inayosema Tuiko ya wataka wa wanachama kuchagua viongozi sahihi. Tuiko ya wataka wanachama kuchagua viongozi sahihi. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza habari inayosema Ndejembi atembelea atakapojengwa kitega uchumi kwa wana wa machinga Bukoba. Lakini KFC yatakiwa kuwekeza mgahawa stesheni ya SGR Dodoma. Lakini habari kubwa inasema Afrika yatakiwa kutumia rasilimali zake kuzalisha umeme na uchaguzi mkuu utafanyika, Watanzania wajiandae. Huyo ni Wasira. Lakini ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar yafikia asilimia 98. TANESCO EWURA waweka mwongozo gharama za kuunganisha umeme. Huyo ni Kapinga atoa neno kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti kuangalia kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaanza kutuhabarisha bunge lataka karabati uwanja wa Mkapa ukamilike. Bunge lataka ukarabati wa uwanja wa Mkapa ukamilike. Lakini Dodoma Jiji ya omba mechi na Simba isogezwe. Dodoma Jiji ya omba mechi na Simba isogezwe. Simba yaifanya Prison mwembe wa uwani yaichapa goli 3-0. Simba yaifanya Prison mwembe wa uwani yaichapa goli 3-0. Lakini RC Mwanza azidi kumwaga fedha kwa Pamba Jiji. RC wa Mwanza azidi kumwaga fedha kwa Pamba Jiji. Lakini Mastaa Asenga Kapu watamaniwa Simba Queens Fountain Gate. Hao ni mastaa wa Asenga Kapu watamaniwa Simba Queen na Fountain Gate. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye michezo linaandika Ibenge sasa mtamani kipa Chalamanda. Ibenge sasa mtamani kipa Chalamanda. Simba yarudi kileleni ya ichapa Prison goli 3-0. Lakini Mpole Kagera Sugar haijaeleweka. Mpole na Kagera Sugar haijaeleweka. Dodoma Jiji ya omba mechi ya Simba isogezwe mbele. Lakini Mourinho ashangaa kipaji cha Nyota Stars. Mourinho ashangaa kipaji cha Nyota Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Simba ya rejea kileleni baada ya kuinyoosha Tanzania Prison. Mwamba aliyechangia kuwanyima ushindi Yanga huyu hapa. Lakini serikali yatakiwa kuanzisha chombo maalum kusimamia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga yavunja ukimya. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo.
Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam, lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad, lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Miroshi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi, lakini Mirudi atajasiri kutwaa ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka. Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha. Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam, lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad, lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Miroshi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi, lakini Mirudi atajasiri kutwaa ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka. Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha. Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam, lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad, lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Miroshi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi, lakini Mirudi atajasiri kutwaa ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka. Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha. Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam. Lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad. Lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Miroshi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda.